Eyes were like, your womb can either carry a child or host fibroids. It made me feel like less of a woman, like nilikuwa na kitu that was missing in me. I'm kinder to myself now because none of that was any of my fault. I didn't wish for this upon myself. I wouldn't wish it upon any other woman. That pain is, it's horrible.
Now, studies show that if you're female, by the age of 50, 70% of us might have just developed fibroids. And if you're of African race, that's actually 80%. Fibroids are the commonest gynecological condition that we deal with from day to day. Every day I'm in the clinic, there's a chance I'll be seeing a patient dealing with fibroids. Now, while this is a common condition, there's still so many questions that are left unanswered. Most people don't even know that they have fibroids until they come in for a routine checkup and we just pick them up. And other people are struggling with pain, heavy menses, and sometimes unexplained infertility just because of this condition. Now, this evening, we are here to debunk the myths on fibroids and to delve deep into this subject. I am your host, Dr. Lauren Mengesa, yani Daktari wa Kina Mama. So today you can tell I'm smiling because I'm right in my territory. And with me is a very special guest, Dr. Maureen Owiti. Now, Dr. Maureen Owiti is a seasoned gynecologist and obstetrician, and she's also a fertility expert. And when she is not seeing patients with fibroids, she's also busy coaching swimmers at the coast. Karibu sana, Dr. Maureen.
Thank you so much, Daktari.
You're very welcome to ULIZA Daktari. Now, your questions are important to us. Please talk to us on our SMS lines on 224 on 22422. Our phone number is down below, so do call us. And when you do, please tell us your name and give us your details. Now, before we start on this story, we have an emotional journey that we went on this week with Lucia. Let's listen to her story.
When I first saw my menses, I think nilikuwa class 7 or 8, and they came with period cramps. But I didn't think much of it kwa sababu tulikuwa tushaambiwa a little cramping is normal when you get your periods, and sometimes it gets better, sometimes it doesn't. So I didn't bother much about it. And then progressively, it kind of just kept getting worse. So in high school, ilikuwa crampy, but then that's when I started taking painkillers for it. The ovulation pia ikaanza kukua very painful. So randomly in the middle of the month, I'd just get a sharp pain on the side of my abdomen, of which hata kutembea ingekuwa a bit painful, which would last for only a day, and then I'd go back to being normal. In Form 3, my mom took me to see a gyna for the first time in my life. And they said, no, everything is okay. She doesn't seem to have anything wrong. Some women just have painful ovulation and menses. So throughout my life, e-pain imekuwa normalized, and I internalized that as normal. And then I went to campus. And in campus, it got worse. And now I was taking a combination of 2 painkillers. One was no longer just working. And then my period went from 2 days to 4 days long now. Nikamaliza campus, I was out here hustling. Life was going on as normal. But in my work life, I also had challenges because now there's around 3-4 days of the month where I'm just completely non-functional. A friend of mine recommended a gyna, and I went to see the gyna. And then akanifanyia some physical exams. Akanituma for a scan. So I went back and she was like, okay, you have fibroids, but they're very small. So this is in 2020. Bado ni ndogo sana, we cannot operate, but I'm going to give you some medication for 30 days because it seems like you also have an infection. And then after 3 months, the pain just came back worse. So I was like, huh, because the doctor already said haziwezi tolewa, let me just power through it. And at this point, I'm taking a combination of maybe 4 painkillers now. So in 2023, I was having my periods. It was one of those days, and my mom was around, And I think this is the first time that she saw how much pain I was in. So I remember that day nilipost on Twitter and I just said I was looking for a gyna who can help, possibly pro bono. Because now I wasn't trusting all the other ones I had seen before. It's just like, wanashinda wameniambia this one thing, but then like I'm in so much pain, they can't be that small and they're causing me this much pain. So I posted that, took my cocktail of painkillers, nikaenda nikalala. And I woke up and I think that tweet had like 1,000 retweets. And I started going through the comments. Now, the one comment that was said repeatedly ilikuwa, an idle womb is the fibroids workshop. And when I tell you, I cried. I cried on that day. And it's easy for people who haven't suffered the pain or know anyone who's gone through the pain to make fun of it. So finally, I get to a doctor through a friend. And I remember the first time I met the doctor, like I think this was the first time like I spoke to a gyna and I felt heard. And he was like, oh yeah, these ones are too big. That's why you're in such pain. And then after the quick scan, he was just like, so we are going to have to operate. I had like 8 fibroids and they were big. And also the positioning mahali zilikuwa, the non-invasive, the minimal invasive methods were not going to work. So he opted for an open myomectomy. I remember getting my first period after that. The doctor was like, your period is going to come normally, but because you're still healing, it might be a bit painful. Which there was pain, but nothing compared to the pain that I had been experiencing before. And then by month 3, there was no pain at all. Like I woke up one day, I was on my period and I'm like, this is how God's favorite children have been feeling.
An idle mind is the fibroids workshop. That must have hurt like a knife through the heart. Now, please speak to us on our SMS lines on 22422. Do you have fibroids? What has your experience been? And we want to hear from the men as well. How have your partners felt having and dealing with fibroids? Now, please call us on our line down below and send us SMSs. Engage us on our socials at Uliza Daktari and at Daktari underscore citizen. Daktari underscore Mengesa, sorry. Now, Dr. Owiti, this is a common story. We hear it every day in our clinics. We're always dealing with patients with fibroids. Now, she's brought out a few issues that have stood out for me. When should you start seeing a gynecologist? As a young lady, as a young girl, when should your first visit to the gynecologist be?
That's a very interesting question.
Yeah.
I think as a young lady, even from the time you just start having your periods, we should. And I think we're in the era of the cervical cancer vaccine, which I think, as we all know, we're giving to girls aged 10 to 13. I hope that program is still going on with all these new changes of SHIF and SHA. I hope that that's still proceeding. So as long as you're a woman in reproductive age, and reproductive age is from the time you start your periods until the time you go into menopause, and even in postmenopause, we still need to see your gynecologist.
Naam.
You basically should start seeing a doctor, just make sure everything is fine, and you should be good. Yeah.
Naam. Ukisikiza Lucia na hadithi yake, ni nini imekuguza kabisa kwa mambo ambayo ametaja kwa stori yake?
Okay. Kwangu ile imeniguza sana ni vile alikuwa nasikia uchungu sana wakati wa periods. Tunaeleza wagonjwa na naona alifanywa operation kulingana na uchungu juu ya fibroids. And nashukuru Mungu that baada ya operation ni kama hiyo uchungu ilipotea, because ile shida tuko nayo na uchungu tukielezea wagonjwa kabla ya operation ni kwamba uchungu ni ile symptom huwezi jua kama kweli itapotea baada ya operation ama bado itabaki.
Naam.
So nashukuru Mungu kwake that Ile uchungu kwake ilipotea because hiyo ndo ilionekana ndo ilikuwa kitu ilikuwa inamsumbua zaidi.
Tofauti. Inamsumbua zaidi, naam.
Fibroids huwa iko na symptoms mingi sana, na ile tunaonanga sana ni ukosefu wa damu, juu wanawake wanaweza vuja, hata si kubleed, wanaweza vuja damu kwa wingi sana.
Naam. Kwa wingi sana. Naam, kweli.
Sasa unapata mtu damu yake inashuka chini. Nimeona mtu ako na HB ya moja, one, one juu ya fibroids.
Naam. When you're supposed to be at 12.
Yes.
Ni moja.
Na tunajua damu inafaa kuwa at least zaidi ya 11, 10 hapo, na yake ni moja juu ya fibroids. So we thank God, lakini kwake shida yake ilikuwa uchungu, na tunasema asante, at least alipona. Yeah.
Naam, tungependa kuelewa tu kwa kifupi hizi fibroids haswa ni nini? Maanake tunasema kuna uvimbe kwa kike, kwa sehemu ya kike ya kizazi. So hizi fibroids ni nini na kuna vitu gani tunaweza sema kama ni risk factors za mtu kupatikana na hizi fibroids?
Fibroids. Eh? So napenda at least uliza ni risk factors na si sababu, because mtu ukiniuliza sababu mpaka wa leo hatuna jibu.
Sababu hatuna jibu kwa kweli.
Sijui kwa nini kwa gynecology ugonjwa zetu karibu zote ukiulizwa hatujui sababu, hatujui sababu, but ni hivyo.
Tunasema hatuwezi kueleza kwa nini, lakini
But risk factors, hiyo ni swali nzuri na ulisema vizuri sana wakati tulianza program kwamba ukiwa Mwafrika hiyo ni risk factor ya kupata fibroids. Sijui tulifanya nini tofauti ndio tunapatanga fibroids zaidi kulingana Wahindi ama Wazungu, lakini tunashukuru, I mean, ni vile tu kuna watu wanapata ugonjwa wa damu, sisi yetu ni fibroids. But hata ukifikiria kitambo, sijui kama hizi fibroids ilikuwa, but ile ilikuwa inazuia ni kwa Kiafrika, mwanamke akianza kupata periods ama akiingia hiyo wakati wa periods, unapata tulikuwa na hiyo system, yeah? Unafanyiwa classes nini, unashtuka umepewa bwana, unashtuka na mtoto. So that hiyo pia ndio iliniguza sana because kwamba alikuwa anaambiwa ni vile hajapata watoto hapati fibroids.
Hajapata watoto.
Ni vile tunajua unaweza ambia mtu kitu, but ni vile unamwambia na kwa ukweli kama wanawake hawashiki mimba inafanya wanapata fibroids.
Inaongeza.
So hiyo pia ni risk factor. So huwa tunaeleza wanawake kama unataka kuzuia fibroids, pengine fikiria kupata watoto. So ukiangalia traditional African culture ilikuwa ni kama inatupatia tiba ya fibroids because unaolewa, yeah, bila kujua, because unaolewa mapema na before you know it uko na watoto wa 10 na upati fibroids.
Sasa. Bila kujua. Kuna watoto kadhaa.
But siku hizi wanawake tunasema tunataka kusoma, tunataka kusoma, sijui tunataka kuwa sijui madirector ya makampuni, hatuna wakati kupata watoto.
Tuna mambo mengine mengi.
Lakini tukifanya hivyo tunaongeza ile what do you call it, unaongeza ile chance ya kupata fibroids. Kwa ukweli si kila mtu anaweza pata fibroids, pia ni kitu unaweza pata iko kwa ukoo. So ukipata kama dadako, cousins wako na fibroids, kuna high chance pia upate fibroids, tuseme ni risk factor. But main risk factor ni hiyo kwa Mwafrika na pia kutopata mimba. Inafanya upata fibroids. Yeah.
Pia kilo, wale ambao wana kilo ya juu, uzani wa juu, tunaweza sema kama ni
Okay, wanasemanga hiyo nini kilo obesity iko, but pengine siku hizi unajua wazungu wanapenda kufanya madiet, sijui nini wanakuanga, so sijui, but pia inaweza changia, but ile risk factor tunajua sana regardless of race ambaye inajulikana, because ukiangalia zile populations ambayo hawaolewi kama nuns, fibroids iko very very common.
Wako wengi, naam, kwa kweli.
So na tunajua ni kitu inafanyika wakati wa periods, because huwezi ona msichana ambaye hajaingia kwa periods akiwa na fibroids, na tunajua Mtu akiingia ile menopause, tunaambia wanawake, so nikipata mwanamke ako tuseme 50 na kuna shida ya fibroids na si kubwa sana, nitamwelezea, unajua menopause utakuwa ni 5 years, naweza kuwa less, pengine hakuna haja tufanyie kitu operation kubwa, na ni kitu ukiingia menopause fibroids zenyewe zitaanza kushrink na hizo symptoms zitaanza kupotea.
Naam. Tuko karibu ku. Itatulia. Naam. So when do we treat fibroids? How do we investigate to find out that you have fibroids? For this and much more of this discussion, join us after the break.
Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na kaRoyco kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kauna boil maharagwe, Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipo. Pika kama wewe. Royco mchuzi mix, Pika kama wewe. Royco mchuzi mix, Pika kama wewe. Royco mchuzi mix.
Ha, ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
And we need two Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
Try the new Royco Chili Cube for the perfect heat.
Naam, karibu tena Uliza Daktari, jukwaa lenu la masuala ya afya. Now, tuna maswali mengi sana hapa. Nitaanza na swali linauliza, hey, can fibroids cause heartbeat to increase? Na daktari umezungumzia mambo ya kuvuja damu kwa wingi, and this normally results in something called anemia. So mgonjwa akiwa na anemia, manake amepoteza damu mingi kila mwezi, atakuwa na dalili zipi?
Okay. So vile ameuliza heartbeat kweli inaweza panda, na hiyo inamaanisha damu yake iko chini sana, because kama damu iko chini, heartbeat itaanza kwenda haraka, ndio mtu aseme compensate, sijui nitasemaje hiyo kwa Kiswahili.
Zaidi. Yes. Manake kuna tatizo ambalo moyo inajaribu kufunika.
Yes. So moyo itapiga haraka ndio damu iende kwa mwili, asisikie hiyo ukosefu wa damu. Then lakini main symptom takuwa ni vitu kama anaweza kuumwa na kichwa, pia anaweza poteza fahamu, juu sijui fainting, hiyo kusikia kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Those are very very common symptoms kulingana na ukosefu wa damu.
Wa damu, kusikia pia kuchoka zaidi kuliko.
Sayo, yeah, na hawana nguvu ya kufanya kazi yoyote.
Naam, Mwana anasema, I am 18 years old and anytime I'm about to see my menses, I feel a lot of pain. I need help. This is Josephine Ombija from Homa Bay. Na nitaongeza hii kwa same story ambayo Lucy alituambia. Alianza na uchungu. Lakini the interesting thing, Lucy ameanza hii uchungu from the moment she got her first period. So was this really because of the fibroids? Because ilianza kwa mapema ama kunaweza kuwa kulikuwa na tatizo lingine?
Okay. Kwa ukweli nikisikia hiyo tatizo ya Lucia, inaweza kuwa alikuwa na hizo fibroids, pia inaweza kuwa na ugonjwa ingine ilikuwa inaitwa endometriosis, inawezekana, but sijaona the histology specimen kusema kama ilikuwa tu fibroids peke yake, because wakati zilikuwa ndogo, sijui kwa nini alikuwa na uchungu nyingi sana na fibroids ziko ndogo, so inaweza kuwa alikuwa na fibroids na hiyo endometriosis.
Endometriosis kwa kweli. Naam, I think pia ni muhimu kusisitiza, unaweza pata uchungu wakati uko na periods, lakini kuna levels za uchungu. If every time you have your periods lazima ukunywe dawa, na unakunywa dawa moja, unaongeza nyingine na bado uchungu inaendelea ikiongezeka, inamaanisha kuna tatizo pale. That's not normal cramping. Na pia tukianza uchungu mapema tena sana, kunaweza kuwa na mambo mengine kama vile daktari anasema, pengine mambo kama endometriosis.
Endometriosis.
Now we have a caller online. Hello. Hello, Florence.
Hello. Hello.
Florence, karibu Uliza Daktari.
Niko na shida ya Kuumwa na uchungu wa tumbo. Nasikia uchungu kabisa. Yaani hata siwezi, saa ingine nashindwa kutembea, alafu hizo sehemu za siri nasikia kama napampiwa.
Florence, una miaka ngapi?
Niko na 27.
27. Naam. Na uchungu imeanza ukiwa na umri gani?
Nikiwa kama nimezaa.
Baada ya kujifungua. Aha. Aha, ulijifungua kwa njia gani? Ya kawaida ama ulifanyia operation ya CS?
Ya kawaida.
Ya kawaida. Mwaka gani?
2022.
So miaka 3 hivi imepita. 2, 3.
Yeah.
Tunamsikia yule pale, msalimie. Okay, aha.
Tuseme kwanza hongera vile alijifungua vizuri na kuna mtoto wa miaka 3 sasa. Yake si kawaida that unapata uchungu baada ya kuzaa.
Naam.
In fact huwa kuna wanawake wengi huwa wako na uchungu na wakati wakizaa ndio wakati uchungu inapotea. Nilikuwa nafikiri pengine amefanywa CS because vile tunasema hiyo shida ya endometriosis inaweza tokelezea baada ya kujifungua.
Baada ya operation.
But vile unasikia hiyo uchungu na imetokelezea, tungekushauri tu aende aone daktari wa wanawake tuone vile tunaweza msaidia.
Pia pengine tupige picha zile za ultrasound tujue kunaweza kuwa na shida gani.
Kweli kweli.
Naam. Haya. Kuna swali hapa anasema, I am Kare. My fibroids were removed in 2019. Then later in 2021 zikarudi na period bado ziko heavy sana. What should I do? Now, tutaingia swali la Kare baada ya kuchukua simu. Tuna caller on the line. Hello.
Hello, ni Daniel Ochieng kutoka Ivona Mautuma Lugari.
Daniel, karibu sana, uliza daktari.
Nilikuwa nataka kuuliza daktari, je, nini fibroid inaweza sababisha mwanamke kutokwa na mimba kila wakati? Na inachukua muda gani kutibiwa ili hiyo shida iishe kwa haraka? Juu wangu amekuwa na hiyo shida but hawajai mwambia tu ukweli, walimficha but ndio jua shida ni nini. Ni hiyo tu.
Daniel, asante sana. Asante sana. Tumesema tunataka wanaume wazungumzie kwa hili issue. Male partner involvement is critical when it comes to matters reproductive health. Now, daktari anasema kupoteza mimba kwa kila wakati inaweza kuwa inahusishwa na mambo ya uvimbe wa kizazi.
Okay, hiyo ni kweli. Fibroids is one of the things ambayo inaweza changia mtu apate hiyo shida ya kupoteza mimba kila wakati. Lakini kama tumeelezea wenzake, ni nzuri kwanza huyo amepoteza mimba mingi, akuje one gynecologist tufanye uchunguzi tujue, because inaweza kuwa ni hiyo fibroids, inaweza kuwa pia ni cervix haiko sawa, inaweza kuwa ako na shida nyingi kama tuseme hata hizi nini, what do you call this thing, kama lupus, hizi what we call autoimmune disorders, vitu kama haya, and to investigate.
Ina shida. Aha.
Very interesting thing is mimba zikitoka sana inaweza kuwa pia ni this chromosomal abnormality, but akifanya uchunguzi kuna zile tunaweza pata sababu. Kama tukipata sababu tunaweza tibu.
Tunaweza tatua. Okay. We have a caller all the way from Taita Taveta. Mary, hello.
Halo, halo daktari.
Hello, Daktari Wambaje.
Ni mimi naitwa Mary. Sasa nasema hivi, periods zangu zikija zaanza kuniuma kwanza, alafu juzi nimeumwa sana mpaka zinanivuta kwa kizazi mpaka huku kwa kujisaidia huku chini huku nyuma kote ninavutwa, zinatoka mapande mapande, ziji kwa ile kala nzuri, alafu zinauma sana, alafu zinaanza kuniuma saa 9 ya usiku mpaka saa 11 ya asubuhi, alafu na saa 9 ya mchana mpaka saa 10 hivi.
Aha.
Alafu lazima nimeze painkiller asubuhi, mchana na jioni. Alafu nikauliza ni chakula gani naweza kula ambacho nikila kitu kama unga ngano hivi nasikia naumwa sana, na ni chakula gani napaswa ku avoid kutokula.
Na Mary, una shida ya fibroids, umeangaliwa hospitali?
Yes, niliangalia mwaka jana nikaambiwa nifanyie upasuaji, lakini bado sijaenda kufanyiwa. Ndio nauliza kama anaweza patiwa dawa badala ya kufanyiwa upasuaji.
So walikuwa Aya. So Mary anaguzia aspects of treatment na maybe sasa tutaingilia pale. Anasema anaweza saidiwa vipi? Aliambiwa upasuaji na watu wengi wakisikia upasuaji wanatoroka, you know our patients will come back after a year.
Sawa.
Hawapendi kusikia mambo ya kisu.
Okay.
So what are the treatment options for Mary and generally zile surgical, medical zote tuziguzie.
Okay. So pole sana Mary, na tungekushauri kwamba uende utibiwe haraka kabla shida haijaongezeka zaidi. Lakini pia ningependa kumwelezea pia kuna njia tofauti mpya imekuja Kenya ambaye tunaweza tumia kusaidia wanawake. So tuseme kuna wenzetu wa radiology wanaitwa interventional radiologists. Kulingana na size na pahali hizo fibroids ziko, wanaweza fanya ile kitu inaitwa uterine artery embolization.
Embolization.
So hiyo hakuna hukatwi, lakini kuna procedure wanafanya, wameweka tuseme guide wire kwenye mishipa, alafu kuna dawa inawekwa kwa karibu na kizazi ambayo inasaidia sasa hizo fibroids inaweza shrink. Ile matibabu mpya sana ni kitu inaitwa HIFU. HIFU ni this high intensity focused ultrasound.
Ultrasound, aha.
Sasa hiyo hakuna pahali popote unakatwa.
Unakatwa.
So ni
Ah, wagonjwa wanapenda kusikia hivyo sana.
sasa unapata sasa hiyo ni kama ni x-ray, tunatumia hiyo modality ya MRI na ultrasound na tunatibu hizo fibroids na sana sana kwa wale wanataka bado kupata watoto, hiyo ni kitu mpya.
Watoto, aha.
Of course kama ni kitu mpya bado haijafika kwenye hospitali za serikali, hakuna za serikali. So unfortunately but iko expensive, but at least kuna hizo options kama hutaki kupasuaji.
Naam, tuna simu kutoka Ogero. Hello.
Hello.
Hello, karibu uliza daktari.
Yeah, mi naitwa Praise.
Yes, Praise.
Nilikuwa nauliza. Hello?
Tunakusikiza.
Nilikuwa nauliza, is it normal kuumwa na kichwa, like unakuwa na very heavy headache, naumwa na kichwa na kunywa painkillers during my period?
Ehe, daktari.
Na hiyo kitu imeanza like 4 months ago. I used to have cramps, so after kupata mtoto hiyo cramps ikaisha.
Aha.
So saa hii ni vile mtoto ako almost 2 years sasa, hiyo kitu nikipata periods nakuwa na headache yenye nikikunywa painkillers bado itulii, itatulia tu saa inataka.
Unaumwa na kichwa. Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana. Yes, daktari, huyo ni Patience anasema kichwa kinamsumbua sana wakati wa hedhi.
Okay, so again, sababu ya kuumwa na kichwa inaweza kuwa ni mingi. Tukisema fibroids yenyewe, obviously kama na bleed sana na damu iko chini, na damu ikiwa chini anaweza pata hiyo headache, lakini kama damu iko chini juu ya fibroids ungepata ingekuwa throughout the month, si specifically wakati wa periods, wa hedhi peke yake.
Wakati wa hedhi peke yake.
Very interestingly, pengine I don't want to scare her, inaweza kuwa ni endometriosis of the brain, unapata pengine na bleed. So ningekushauri ikiwezekana aonekane, tuangalie what exactly can be happening. Kulikuwa ile swali ya kama kuna msichana alikuwa amefanya upasuaji na fibroids zilikuwa zikarudi.
Naam. Zikarudi. Ehe, alisema alifanya upasuaji.
So hiyo ndio challenge because vile tumesema hatujui sababu ya fibroids.
Kare.
So kumaanisha tukitibu, tukifanya upasuaji, tukipatia dawa ambayo inafanya damu isikuje nyingi, hata tukitoa hizo fibroids hatujui nini ilisababisha zianze in the first place. So hiyo sababu bado iko. So unfortunately hata ukishafanya upasuaji and especially ukiwa very young, hizo fibroids zinaweza rudi tena baadaye, na tunafaa kuelezea wagonjwa wetu hata kama umetolewa hizo fibroids ni shida inaweza tokelezea tena.
Kuna uwezekano.
Yeah.
Naam, Kare, I hope umesikia jibu lako. Fibroids zarudi baada ya operation. Hayo na mengine mengi baada ya break. See you soon.
This is the comfort of a mom's hug.
Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
A new day dawns. And with it come new opportunities. And behind it all is the bold, strong start you need with the rich, smooth taste of Nescafe Creamy White. Made with hand-selected coffee beans, perfectly balanced with creamer and sugar. This is a cup of Kujituma.
Looking for affordable land with great value? Welcome to Rafiki Gardens by Farm Limited. Your next smart investment in Joska Sunshine, right near Mama Ngina Children's Home. On a 50 by 100 plot for just 750,000 shillings with a flexible payment plan of up to 5 months. A peaceful environment perfect for your future home or investment with all social amenities on site. And to our diaspora family, our CEO George Fundi, a real estate investment expert, is coming your way. The US tour kicks off on the 1st of July in New Jersey and to other states thereafter, bringing Rafiki Gardens right at your doorstep. Don't miss out. For more information, contact us on 0117 555 444 and secure your plot today. Rafiki Gardens, powered by Farm Limited. Karibu Nyumbani.
We're transferring you to Santiago Prison.
What's gonna happen to Daniel?
None of your business.
I don't want to hear anything about the gifts for the baby. But why not? It'll be much better if you thought about it right now. Once the baby is born, I have a lot of things to think about that are more important than this. Like what?
I can't deny that it makes me angry that Ismael, now that he's divorcing Florencia, is starting to believe me. Meanwhile, when we were still together, he never did.
I am the future. Doing good. I am the future. I and M the future.
I&M Bank.
Nivea Black and White Deal, now with 72-hour protection. But what does that mean? 3 sitters in 3 days and no fear of sweat. 120 dances with skin as smooth as the moves. Sweat, stain, and skin protection. Nivea Black and White Deal. Skin is for embracing life. Nivea is for skin.
Why do 7 out of 10 kids have cavities, sir? Because whatever this toothpaste has for cavity protection isn't enough. Double Herbal contains clove. My mother says it contains eugenol, which is 100% effective in cavity protection. Where there's clove, there's no cavity.
With features like Loop Goals and Invest for savings, quick loans and overdrafts, Loop Flex for buying now and paying later, all in one place. Get your own Loop Squad today and simplify your life. Loop it.
We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king.
When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti.
Prayers for Gen Z protest victims. Families, church and some leaders unite to remember the June 2025 fallen youth and renew their call for justice.
Tukaenda City Mortuary, tukamwangalia, hatukumpata. Tunaambiwa turudi Kenyatta bado. Na sasa Kenyatta nayo tukirudi tunaambiwa hawezi kuwa huko, turudi City Mortuary.
1 year since the Gen Z protests. Graves, missing kin and agonizing families crying out for justice. Tonight we begin our special series, Wounds Of June.
Ndio hii ardhi yetu tunasema haiendi.
Wanasema wamepata order from above. Sasa above ni nani?
Scramble for land. Another land dispute boiling up in the restless Transmara South in Narok County. On the early campaign trail, Kenya Kwanza leaders Gachagua and allies trade accusations as the unofficial early campaigns continue.
With features like Loop Goals and Invest for savings, quick loans and overdrafts, Loop Flex for buying now and paying later, all in one place. Get your own Loop Squad today and simplify your life. Loop it.
Introducing Aloe Body Lotion, hydrating and nourishing, leaving your skin irresistibly soft. Infused with nature's finest ingredients, goat milk, cocoa butter with pure olive oil, giving you a youthful radiance with every touch. Let your skin indulge in the luxury of nature. Transform your skin with the all-new Aloe Lotions. See the radiant glow and embrace the natural confidence that flows from within. From Tropical Brands.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Enjoy Sunrise Basmati Rice 5 kg at 1,149 shillings. 30% off on all soft care diapers at 819 shillings. Von Fridge 197 liters at 39,499 shillings. And Ramtons Washer Dryer at 69,919 shillings.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
I love Nairobi, the heartbeat of the nation. This July 6th, take your love to the streets. The Nairobi Expressway becomes a track for heroes. Run through the skyline, feel the rhythm, own the road. One city, one movement, one day. Run with purpose, run with pride. Because this isn't just a marathon, it's Nairobi. And Nairobi drives the dream.
Brought to you in partnership with Royal Media Services.
Naam, karibu tena Uliza Daktari, wataalamu wenyu wako hapa na leo tunazungumzia fibroids. Please talk to us on our SMS lines on 22422, engage us on our socials at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Naam, tuna maswali mengi leo ya kuzingatia. Ya kwanza inasema, what is the difference between fibroids and cysts?
Niongee kwa lugha gani tuanzie hapo?
Wacha tujaribu kimombo kwa hii.
Anyway, tofauti ya fibroid na cyst. Cyst ni uvimbe lakini iko na maji ndani yake. Yeah? Whereas fibroid ni uvimbe ambaye iko solid and fibroid sana sana huwa unaipata tu kwenye kizazi. Huwezi pata fibroid kwenye mdomo ama pahali pengine, lakini cyst inaweza tokelezea kwa sehemu yoyote ya mwili. Yeah.
Naam, na pia nafikiri watu wengi wanajua cysts, wanasema zile ovarian zile zinatokea kwa mayai.
The ovarian cyst. Tukiongea viungo vya kizazi ni sana sana zinatokelezea kwa ovary. Yeah, kwa ovaries, yeah.
Sawa sawa. Swali kutoka Esther anasema, I have a defined subserosal lesion measuring 11.5 centimeters by 7.83. So ni kubwa kiasi. Na tukisema subserosal tunamaanisha hii ni ile aina ya fibroid. Fibroid zinaweza kuwa kwa lining, ile sehemu ya ndani, zinaweza kuwa kwa kuta za kizazi ama ziwe sehemu ya nje. Sasa hii fibroid yake iko kwa sehemu ya nje ya kizazi. Na mrudisha swali. So now she was asking, she's saying, so she described the fibroid that she has, and she's saying that with this fibroid, she has been advised to undergo surgery. Na anataka kujua, what are the risks of doing that? Now, is there an alternative treatment apart from surgery?
Sawa sawa. So tuseme kwanza lazima mtu ajue ako na symptoms gani. Because hata kama hiyo fibroid ni kubwa sana, kama hana symptoms, yeah, hasikii uchungu, periods, kwa subserosal fibroids unaweza haisababishi period ikuwe mzito kawaida.
Hizi affect periods kwa mara mingi. Naam.
Najua kwa maisha anything can happen, eh?
Yeah.
Sawa sawa. So kama hana symptoms, hafai shida, hakuna kitu nafaa kufanya. Lakini kama kuna symptoms, tuseme kama hiyo uchungu ama bleeding, ama yule alisema anasikia kukojoa saa yote saa yote, ama huwezi enda choo kubwa, vitu kama hizo, hiyo ndio wakati tunaweza sema unaweza fanya operation. Kama are there any alternative treatments ziko, na tulikuwa tushaongea juu ya hiyo uterine artery embolization. Hiyo HIFU pia pengine inawezekana. Hiyo high intensity fibroid
Frequency.
focused ultrasound, high intensity focused ultrasound. So those are the new treatments ambaye inawezekana. But kawaida also we look at it, kama mtu hataki upasuaji ni kuangalia kama ni uchungu, basi apewe dawa za uchungu. Yeah.
Naam, Esther, I hope swali lako zimezingatiwa. Now, ni muhimu kusisitiza. Number one, fibroids si cancer. Fibroids ni uvimbe tu ambao kwa mara mingi tunaupata, na kuzingatia matibabu inategemea which kind of fibroids you have na zinakusumbua kwa njia gani. So vile daktari anasema kama hizi fibroids ziko tu pale, tulikuwa tunafanya tu scan na tukazipata, lakini hakuna tatizo linakupatia, jamani, tutaziacha tu pale. Lakini kama kuna tatizo, unatoa damu mingi hadi kama daktari amesema alikuwa na mgonjwa alikuwa na HB ya 1, ama zinafinya zile organs zingine hadi kuna matatizo yanatokea, that is when we now need to treat. Now, Purity anasema, I went through a myomectomy in 2022 and I still have not been able to get pregnant. What could be the problem?
Okay. So hiyo ni swali tukiangalia, the most common problem after surgery ni kitu tunaita adhesions. So adhesions, nikijaribu kueleza mtu, ni ukijikata kwa mwili utapata kuna scar. Sawa sawa. So unaweza pata scar ndani ya kizazi.
Naam.
So hiyo pia inaweza zuia mtu kupata mimba after kupata upasuaji. Pia hizo adhesions zinaweza kuwa ndani ya kizazi, tunaziita synechiae, ama zinaweza kuwa kwenye kizazi, nje ya kizazi, kwenye matumbo.
Naam.
So hiyo inafanya kama tubes zinakuwa blocked. So ningeshauri yule mgonjwa akuje tumwangalie, tufanye uchunguzi tujue kama kuna hizo adhesions, yeah, ni complication, na tuangalie pia inaweza kuwa binafsi ako na shida ingine, inaweza kuwa ako na shida ya thyroid.
Complications.
So lazima kitu ambayo inafanya hashiki mimba.
Hormones.
Inaweza kuwa fibroid yenyewe ilikuwa kitu incidental, because majority ya watu ambao wako na fibroids bado wanaweza shika mimba, na hiyo ningependa watu wajue hivyo.
Naam. Wanaweza
Lakini kuna hiyo cluster ya patients, na sana sana wako na ile fibroid ndani ya kizazi, ndio inaweza pata shida ya kupata mimba.
So tusisahau kama uko na fibroids haimaanishi hauna shida nyingine. Unaweza kuwa na shida ya hormones, unaweza kuwa na shida ya tubes, kunaweza kuwa na mambo mengine ambayo bado yanahitaji kuzingatiwa. Cynthia kutoka Ravina anasema anasikia kwenda haja ndogo kila saa. Anaweza kuwa na shida gani daktari?
Okay.
Might this be a symptom of fibroids?
Yeah. Kama ni fibroids, sana sana inamaanisha kuna fibroid na ni kubwa, na ni fibroid sana sana iko mbele ya kizazi, ndio napata inafinya ile mfuko ya kizazi.
Naam. Ile mfuko wa mkojo.
Yeah, ndio unaona saa pengine anasikia kukojoa wakati wowote. Kuna watu wanapata opposite, hawawezi kojoa because ya hiyo pressure, na ikiwa nyuma unaweza pata kuna wale wanaona saa yote wanataka enda haja kubwa, ama opposite wanasikia constipated, ni ngumu sana kwao kuenda choo.
Kwenda, Ya hiyo pressure inafinya. Okay. Naam, kuna swali ambayo umeulizwa mara mingi. Mgonjwa anakuja anasema, daktari, nataka ile shindano. Nimeambiwa kuna dawa ya fibroids ambayo ni shindano. Anataka ile shindano. Can you tell us about hormonal treatment for fibroids? Na hii shindano tukidunga mgonjwa inamaanisha nini? Inatibu hizi fibroids kwa kweli ama is it a temporary solution?
Okay. Sawa sawa. So shindano kwetu tuko na aina mbili. Kuna ile kama depo, ni progesterone. Progesterone itafanya tu damu yake isikuje kwa wingi. Then kuna hizo tunaita GnRH. I don't know how to say GnRH kwa agonist.
Agonist, ehe.
Yeah. So ni sindano ukipewa ni kama mtu anaenda kwenye menopause.
Naam.
Yeah. Inafanya kama unaenda kwa menopause pia. Lakini hiyo inaweza fanya pia fibroid ishrink, lakini ina shrink tu Kidogo sana, si wingi.
Kiasi
Hiyo ni kitu tunafanya. Tuseme mtu ako na, cause fibroids inaweza kuwa kubwa, na kwanza sisi wa Afrika unaweza beba mtu unafikiri anazaa kesho, yeah?
kubwa hadi ufikiria ni mimba ya miezi kadhaa. Ehe.
Iko 36 weeks, mimba tumbo iko hivi na yote imejaa tu fibroids.
Fibroids. Aha.
Sasa ukitaka kufanya hiyo upasuaji, unaona kwamba huyo mtu wakati wa operation ata bleed sana na itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
So hivyo tunaweza patia hiyo dawa muda fupi, tufanye hizo fibroids ishrink, ndio ifanye upasuaji isikue ngumu, ikuwe at least a bit easier wakati tunafanya ile upasuaji.
Okay.
Yeah.
So hiyo shindano si permanent solution, huwa tunapeana wakati tuna kuprepare for surgery ili kujaribu kurahisisha, kama naweza sema hivyo, wakati wako kwa theater.
Si permanent solution. Yeah. Na yeah, ama kwa wale unaona kweli hana msimamo, lakini symptoms yake ni mbaya sana, hataki upasuaji, at least tumpate temporary relief kwa hiyo wakati. I think matibabu ingine ambayo tujaongea ni kama uterus haijakuwa distorted sana, pia kuna hii coil ya family planning ambayo iko na hormones inaitwa
Naam. Mirena.
Mirena ni kampuni tunaita levonorgestrel containing intrauterine contraceptive device.
Intrauterine device. Aha.
So pia hiyo inaweza saidia na sana sana kwa wale wako na shida ya uchungu na pia damu kutoka kwa wingi.
Naam, ni kama umejua kile next nilikuwa nataka kuguzia mambo ya family planning kwa hawa ambao wako na fibroids, na umesema kwa kweli kumbe wanaweza tumia hata njia kama coil. Kuna wale ambao wanaweza kuwa hawawezi tumia coil kwa sababu ya fibroids.
Yeah, sana sana ukiona fibroids, ile shida inafanya kama inafanya kizazi ile shape yake iko just madhogo. I don't know how else to put it. Eh? Kwanza kuiweka itakuwa shida because hujui imeweka wapi.
Itakuwa shida. Aha.
Wewe unafikiri umefikisha pahali inafaa kwa, kumbe wewe unaguza fibroid.
Kumbe iko pale chini tuna.
So iko hapo tu chini, na tusipoweka hiyo coil pahali pake inamaanisha haitafanya kazi vile inatakikana.
Okay. Naam, tunaweza guzia kidogo athari ya fibroids kwa hali ya kujamiana na couples and how it's affecting their sexual lives. Maanake tunasema wale wako na fibroids kwa wakati wengine wanapata damu the whole month, they are bleeding, ama ile uchungu inakuwa zaidi wakati wako na mzee. So what are the things that can be done? Na ni wakati gani unasema hii ina the effect is too much, we now need to maybe do the surgery ama kuitatua?
Okay. Uzuri wa fibroids, kwa majority of patients, ile tatizo anapata inakuja sana sana wakati wa hedhi. Okay? So hiyo ndio nitasema at least from my experience majority shida wanapata wakati wa hedhi.
Itakuwa
Lakini ukipata mtu saa yote, yeah, na vile tumesema hiyo, then tungewashauri tuangalie, tukae pamoja, bibi bwana, tuangalie kwa hizo treatment options zote ni gani tunaona inawafaa.
Okay. Sawa sawa. So kwa wale ambao wamekuwa na fibroids kwa muda mingi, kama sasa huyu anasema, "Hello, my mom has fibroids and she gets very intense pain and backache. Also ameambiwa many times damu, yani HB yake iko chini. She fears going for surgery. Are there effects if not removed? Na are there other ways of managing the pain?" Na anasema imeanza tangu alifanyiwa CS 2019. So kwa wale ambao wako na fibroids na wako na dalili lakini wameogopa kufanyiwa matibabu haya, what are the possible complications ambazo zinaweza kuja kwa hizi fibroids?
Okay, so I think ile kitu tunaogopa sana sana ukiambiwa uko na growth, I think ni ile possibility tunaweza kuwa na saratani ama cancer, kwa wale wajui saratani. Sasa so ile uzuri wa fibroids, yes, inawezekana unaweza pata ile cancerous change ya fibroids, lakini iko very very rare, yeah? Just to give an example, tukiwa na wanawake 2,200, 2,000, ni pengine mmoja kati wao unaweza pata hiyo cancerous change. So uzuri wa fibroids is ni uvimbe, lakini risk ya cancer yake iko chini sana.
The risk of 0.1.
So majority of the time We just tunaangalia ni symptoms gani tuko nayo. So amesema ameogopa kufanya operation. I think tutarudia tu tena that kuna other treatment options.
Other means of treatment.
So unaangalia size ya fibroids, tumeanza ni dawa za uchungu, dawa za kupandisha damu, tunaanzia hapo.
Damu.
Tukitoka dawa tunaweza fanya hiyo coil, tumesema iko na progesterone, inasaidia. Tunasema hataki operation because pia ilikuwa a treatment option. So tumesema kuna hiyo uterine artery embolization na pia hiyo HIFU.
HIFU.
Those are now the new modalities tunaweza tumia ya treatment.
It's a treatment.
So options ziko, but these options bado ziko expensive. Tuseme I think uterine artery embolization would be almost about half a million.
Yeah, that's
HIFU sina hakika what the cost is, but niko na hakika it will be more than half a million.
Sawa sawa. Daktari Maureen, tungependa tu in one minute, just tell us what is your take home message? Ni nini unataka wale watazamaji wa leo wazingatie na wakumbuke kuhusu fibroids?
Okay. Sasa so ile ningependa wajue ni, I think the last thing tumesema that ni uvimbe, ni wakati chache sana inaweza kuwa cancer, lakini mtu akiwa na symptoms, na tumeongea ni hiyo uchungu, hiyo kuvuja damu. Kuvuja damu atajua vile anaweza pata hizo headache, fainting spells, maneno kama hayo ama symptom yoyote. Mtu ambaye ako na symptoms akuja tuone sisi madaktari, yeah, sisi si watu wabaya, tutawasaidia ndio wapone.
No. Aha. Thank you so much, Dr. Maureen Owiti. Always a pleasure having you on set. Now, tumewaambia jamani, you are not alone. Do not suffer in silence. Do not be in pain and do nothing about it. Si operation peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia kama una hii shida ya fibroids, na kama kuna chochote kinafanya uhisi kwamba hedhi zako si za kawaida, jamani, daktari wa kina mama yuko hapa na wewe. Until next Sunday at 8 p.m. See you soon.